Hapa ni KMC Complex, nyumbani kwa wana Kino Boys ama Kinondoni Municipal Council. Timu ya KMC hapa ndipo nyumbani kwao na huu ndio uwanja wao, lakini wao bila hiana na kinyongo chochote wakakubali kuwakaribisha wageni na kuwapokea wageni wanaokuja, wanaotaka kuja na wanaotarajiwa kuja. Wao hawana shaka wala hofu yoyote, atakaye na aje hapa KMC Complex. Na siku mbili zilizopita wamempokea mpangaji mwingine ambaye ni Young Africans Sports Club katika uwanja huu wa KMC. Tuko hapa na msemaji wa KMC atazungumza nasi kuhusiana na jambo hilo, lakini pia kuhusiana na timu yao kuondoka kwa kocha Mwalin. Je, ni kweli au sio kweli? Taarifa zikoje? Lakini sambamba na hayo, Yanga wakisema uwanja huu sio wenu, nyie pia ni wapangaji, uwanja huu ni wa serikali na wao wanalipa kodi.
Tena
Uko vizuri?
ngoja ya kwanza. Kabla ya kuwa vizuri.
Kama uko vizuri, kuna taarifa uzipitie, utupe vigezo na ushahidi.
Ngoja.
Yale anatakiwa sisi kutuambia jambo lote kuhusu uwanja ni serikali, sio chukuchuku.
Ndio.
Kanigusa.
Kakugusa, kakutaja chukuchuku.
Kanigusa. Tena kwa ubaya zaidi anasema chukuchuku ni mlisi tu.
Naye ni mpangaji. Wewe ni mrithi eh.
Kasema mlisi. Wao ndio wenye uwanja wao, uwanja wa mama. By the way, sisi kwanza tunafurahi sana kwa Yanga kuja hapa kuendelea kuupa thamani uwanja. Wanafahamu uwanja wa KMC Complex ni uwanja ambao umejengwa na kodi za Watanzania especially ambao wanaishi katika eneo la Kinondoni, na huu ni uwanja wa halmashauri. Sisi KMC Football Club tunatamba kwa sababu ukichukua jina la KMC kwa maana ya manispaa, lakini pia KMC Football Club, utofauti wake ni neno moja tu, ni ile Football Club, lakini huku mbele kote kuna KMC. Tafsiri yake KMC Football Club ni mtoto wa KMC manispaa ya Kinondoni. Kwa sisi, yes, kwa sisi ni warisi wa kwanza wa mali za baba.
Ni mtoto wa KMC Complex.
Ikitokea chochote, warisi namba moja wa mali za baba ni sisi. Alafu baada ya hapo sasa baba ataulizwa, una mtoto mwingine wa kambo? Atasema yupo. Nani? Labda Doto na Kulwa, basi wapewe na wao kidogo waenjoy ulisi wa baba. Lakini sisi ndo warisi namba moja wa uwanja, na sisi tunajivunia sana kwenye hilo. Lakini kuja kwa Yanga, kuwepo kwa Simba, maana yake thamani ya uwanja unapanda. Unafahamu Yanga wanacheza mashindano ya klabu bingwa, Simba wanacheza Confederation, lakini wakienda huko nje watu wakiwa wanauliza hawa jamaa kwenye game zao za ligi za home wanacheza wapi? Jibu litakuwa KMC Complex. Kwa watu watakuwa na desire kujua hiyo KMC Complex ni kitu gani. Wataanza kugoogle, yes, wataanza kutafuta kwenye mitandao, mwisho wa siku wataunasa KMC Complex. Kwa hiyo kuna faida kubwa kwenye hilo, lakini pia kwenye upande wa income, unafahamu halmashauri pia zina collect revenue za mwaka, za mwezi. Kwa hiyo hii ni moja ya project ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili pia ya collect revenue ya halmashauri, na so far so good. Zimejitokeza timu mbili, lakini ziko timu ambazo zinakuja nyingi kwa zinafanya mazoezi hapa pia zinalipa pesa. Kwa kuna faida nyingi sana ambazo zimejitokeza kutokana na huu uwanja.
Wapangaji wanagombana.
Sheria sasa, sheria za nyumba zinatakiwa zifuatwe. Mimi niwaambie wapangaji wanatakiwa wapendane.
Mkataba ukoje?
Kwenye mkataba wangu kuna kipengele kinaitwa, nimeandika pale chini ya mkataba mwisho pale, play fair be positive. Chini ya mkataba pale.
Kwa hiyo wapangaji wa play fair.
Positive, yes. Of course na ile mpangaji aliyokuwepo mwanzo hapa alionyesha tabia nzuri sana. Baada ya mechi kuisha anafanya usafi, uwanja unaondoka mzuri. Nina imani hata huu mpangaji wa pili aliyokuja naye pia hana shida, atakuwa.
Kimtazama vipi mpangaji wa pili Young Africans?
Wamekuja jana, naona walijua hizi nyasi za kumwagilia maji, wakaanza kumwagia maji.
Wamekuja jana wamefukuza paka humu, wamefagia.
Kwa paka uwanja huu paka yenyewe anaogopa kuingia uwanja wa halmashauri. Paka anaogopa. Kitu ambacho nimefurahia, wamekuja kumwagia maji, niona wanamwagia maji. Nikasema labda wamesahau, wakajua hizi nyasi asilia, hizi ni hii kapeti kwa hata kumwagia maji haisaidii kitu. Kwa hiyo nimeona wamekuja wameenjoy, wamepiga ngoma. Majirani wakanipigia majirani sasa wakanipigia simu, mbona vijana wamekuja hapa wanafanya fujo? Nikamwambia jamani, huo ni mpangaji mpya na furaha kweli kweli kuja hapo kwa msimzuie.
Mpangaji mpya huyo amehama mchana.
Amekuja hapo na amekuja hapo kucheza mchana na mechi zake zitakuwa mchana, na kwa sababu kule walikuwa wanapata changamoto, hakuna siri, hapa tutawatunzia siri.
Bana, kwenye goli lile Ali alitumbukiza mpira pale, akasema hapa mechi ni saa 10, mwanga wa Mungu upo. Kule alikuwa akizimiwa taa, Dube akaribia goli. Huko mnawaambiaje?
Sisi hatuna hayo makando makando, sisi yani mambo yamenyoka hivi. Na wakiona haiwatoshi tutatafuta namna nyingine ya kuwasaidia. Kama wakitaka tuwafungie AC, wakiwa wanaona joto tutafanya. Yani mteja anatakiwa, yani mpangaji anatakiwa abembelezwe, ajisikie yuko nyumbani.
Kwa Dube vipi kwenye uwanja huu? Maana kule walikuwa wakilalamika pia.
Wanasema wanampunguzia mwanga. Hapa tutaangalia uwezekano wa kumuongezea goli.
Au mnafanyaje?
Tutamuongezea goli. Akiwa anataka kufunga, goli linaongezeka. Anafunga afu goli linarudi kawaida. Yote kwa yote ni sehemu ya kunogesha mpira wa miguu. Lakini kwenye uhalisia tumefurahia Yanga kuja, lakini pia kuja kwao kutaongeza competition kwa timu zote ambazo zitatumia uwanja. Kwa hiyo for me nimefurahi kwa wao kuja, nimefurahi uwepo wa Simba. Na timu yoyote ambayo itapata nafasi ya kuja basi halmashauri iko wazi, inapokea. As long as ufuate zile taratibu za halmashauri ambazo zimewekwa, basi nafasi ziko wazi. Yes.
Bana, taarifa ambazo zipo mtandaoni jana ni kuhusiana na kocha Abdulhamid Moalin, ni kwamba amewaaga wachezaji na benchi la ufundi la KMC. Kuna ukweli kuhusiana na taarifa hizi Chukuchuku?
Na mwenyewe jana saa 12 jioni watu wengi wananitag kwenye page ambazo zimeandika hizo habari za Moalin kuondoka, Moalin kuondoka. By the way, tetesi huwaga zina huwezi kutenganisha kati ya tetesi na mpira wa miguu. Tetesi always is there kwa ajili ya mpira wa miguu. Lakini for me kitu ambacho nakifahamu, sina taarifa ya Moalin kuondoka mpaka sasa hivi. Labda masaa machache yajayo, labda mtendaji mkuu kwa maana ya CEO atakuja kunijulisha uhalisia wa hilo jambo, lakini kwa mimi kwenye position yangu bado sijapata taarifa rasmi, na kama nitaipata basi nitaandaa press release kwa ajili ya kuambia Watanzania juu ya jambo la mwalimu wetu Abdulhamid Moalin.
Tena akihusishwa kwenda kwa Young Africans ambaye ndo kwanza mmempokea katika uwanja wetu.
Na kama kweli ikitokea ameondoka na ameenda Yanga, sisi kwetu itakuwa jambo zuri jingine, kwa sababu inatuaminisha kwamba sisi ni moja ya timu ambayo inafanya scouting nzuri kuanzia kwenye wachezaji hadi kwenye technical bench. Ukiona mwalimu anatoka kwenye timu yako anakwenda kwenye timu kubwa, maana yake kuna trust ipo kati ya timu waliotoka mwalimu na hiyo timu ambayo anaenda. Kwa hiyo sisi tutaendelea kujivunia kama kweli atafanikiwa kupata hizo moves, lakini sisi tunaamini tutamshawishi kuendelea kubaki naye kwa sababu ni mwalimu ambaye anafahamu mpira, anapenda mpira, lakini pia ni mwalimu ambaye anaweza kuunganisha wachezaji kuwa kitu kimoja.
Kwa nje sikuwahi kusikia kama Mwale na tatizo na KMC binafsi, kwa sababu aliongeza mpaka mkataba wa kusalia hapa wa mwaka mmoja. Pengine ndani kuna vuguvugu lolote Chukuchuku?
Kuna katika sehemu ambapo sisi vitu vimenyoka ni ndani ya klabu yetu. Sisi kwetu si mishahara, sio nini, vitu vyote vinakuja on time. Labda mwalimu kama kweli atataka kuondoka kwa sababu tu anataka kukutana na changamoto mpya, lakini sio kwa sababu ya mambo ya ndani ya timu. Kila kitu ndani kinaenda vizuri.
Na leo alikuwa sehemu ya mazoezi.
Leo kidogo alipata dharura, hakuwa sehemu ya mazoezi.
Leo kuwa sehemu ya mazoezi.
Alipata dharura, hakuwa sehemu ya mazoezi.
Mbona kama ina relate na kile ambacho kinaendelea mtandaoni?
Kwani yeye ni mtu kwani haumwi? Kwa mwalimu asiumwe?
Tuweke wazi kwenye hili.
Mnataka mwalimu asiumwe?
Not kuumwa. Yaani jana taarifa zinasema kwamba ameachana na wachezaji, amewaaga, ameondoka. Leo mazoezini hakuwepo.
Leo kapata malaria asubuhi. Kashinda.
Mbona kama kitu hakipo sawa?
Wewe ndio unajaribu kuweka vitu visiwe sawa. Mwalimu leo hakuwa sehemu ya mazoezi kwa sababu alipata dharura.
Mimi nilikuwepo asubuhi wakati nakusubiri na sikumuona.
Nakwambiaje, leo ameshindwa kuwa sehemu ya mazoezi kwa sababu amepata dharura.
Unaona tetesi zilikuwa zikiendelea kwa Yanga na Gamondi, jana tukamuona mazoezini.
Kesho njoo tena. Kesho asipokuwepo, kesho asipokuwepo, kesho asipokuwepo, kesho kutwa asipokuwepo, basi mimi nitaandaa press release. Kesho njoo mapema.
Ila viongozi wanasema bado ni sehemu ya
Sehemu ya KMC mkataba wake ni umebaki zaidi ya miezi 8 kwa sababu aliongeza mkataba mwaka mmoja.
kwamba KMC watapata pigo sana kwa sababu anaishi na wachezaji vizuri.
Of course hiyo ni zaidi ya rafiki, amekuwa rafiki wa wachezaji, amekuwa rafiki wa viongozi. Ni mtu ambaye mnapiga naye story, mnashauriana. Kwa hiyo kama ikitokea ameondoka tutaumia, lakini tunaamini tutabaki naye.
Kwa nini ulisema wapangaji wako wasigombane?
Wameshazoea, mara nyingi huwa wanagombana.
Sababu wanasema upande wa pili wamenuna zaidi Young Africans kuja.
Hiyo ni kawaida, huwa wanagombana mara nyingi. Kwa hiyo tuna washauri hapa maisha mapya, waje hapa wa feel wako sehemu mpya, waishi vizuri, waishi kwa amani.
Kwa control.
Hii ni sehemu nzuri kabisa.
Itaweza kwa control.
Wenyewe ni watu wa staarabu sana, wote ni watu wa staarabu. Kwa hiyo sina shaka na wao.
Upande wa pili walikuwa wanasema hata KMC kuna CCTV camera kweli?
Zipo 699 hela zionekana.
Hizi zote mnaweza ukashangaa kumbe ni CCTV camera, ila watu hawajui. Alafu watu hawajui.
Kwa nini mnaweka CCTV camera mpaka vyumbani?
Sasa sisi uzuri ni kwa ajili ya usalama wa mali za halmashauri, sio kwa ajili ya timu yoyote. Chochote ambacho kitatokea vyumbani ni siri ya timu mpangaji. Sisi tutatunza siri zao. Mimi sina gubu kama Hashimu Ibwe.
Wewe una gubu kama kumbe Hashimu una gubu.
Kama Hashimu Ibwe. Hashimu kawasimanga kweli kweli mpaka mpangaji kanuna kaamua kuhama. Na kodi yake haijaisha.
Kodi kama
Kodi haijaisha, mpangaji kahama.
mpangaji kakimbia.
Kodi miezi miwili imebaki, mpangaji kahama.
Unaamini nini kimewatoa kule?
Ibwe anagubu kweli kweli, asubuhi kawasimanga, mchana kawasimanga, mara wafanye usafi, mara Zaka naye kafa.
Bado Google zako.
Nikaona hii nyumba ngumu. Ndio maana walipopata hii nyumba wakapiga wakaja na vigoma kwa sababu hawajai kupata nyumba nzuri kama hii.
Nataka hata kasema ni sehemu ya KMC.
Zaka yani yeye waga Zaka anafuata kodi tu, yani mtu kutafuta kodi ilipo ndo anaifuata.
Hadi bendera nayo.
Nimeona kani surprise. Nini kafika ofisini saa ngapi kuchukua bendera? Zaka ni surprise kweli kweli.
Huenda ni shabiki wa KMC na huna bendera.
Yeah, mimi msemaji bendera sina nyumbani. Zaka bendera anayo. Kanishtua kweli kweli. Ila wale
Kitengo chako kipo hatarini kaka.
watu wanagubu kweli kweli. Wale watu wawili wale. Ndio maana wameungana kuwa kitu kimoja, wanagubu kweli kweli. Wamewasimanga kweli kweli wapangaji. Sema sasa nimegundua
Ahmed anapiga.
na wapangaji nao walikuwa wanagubu. Baada ya kutoka wametoa siri zote sababu mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba alikuwa hatupendi, anatupunguzia mwanga wa star, baba mwenye nyumba. Kwa hiyo sasa mwenye nyumba ana masimango.
Mara tukikaa tuna banana.
Mara si viti vidogo.
Mara mbali.
Mwenye nyumba anagubu, mpangaji anagubu. Kwa hiyo vimekutana na vitu vile ambavyo vote vinagubu. Lakini hapa mambo yataenda vizuri kabisa, sina shaka.
Huyu wa zamani huyu ni kama amenuna.
Ataelezwa.
Jana Ahmed akiposti akisema kwamba wanasikia wameenda kufanya
Atakubali kwa sababu haya ni maisha ya mpira bwana. Kwa sababu hawachezi siku moja, haina shida. Huwa anacheza siku yake na anacheza siku yake. Ukimaliza miundombinu yako toa, mwenzako aweke miundombinu ya kwake.
kuna miundo mbinu.
Kwenye mpira kuna miundombinu. Mtu akwambia kwenye mpira kuna uchawi, mwambie kwenye mpira kuna uchawi.
Ni technique tu
Miundombinu ya kupata matokeo.
ipo.
Miundombinu ipo.
Na hapa inaruhusiwa.
Sisi hatufanyi lakini serikali inafanyaga miundombinu. Sisi tunachezaga hivi hivi. Ila tunajua wengine miundombinu wanayo.
Na hapa ruksa.
Sisi hatutoangalia wanafanya nini. Kama wataseti miundombinu yao mapema it's okay.
Ila usafi wafanye.
Wafanye usafi.
Chukuchuku lolote zungumza na wadau na wapenzi wa soka.
Lolote wadau wa mpira wa Kinondoni wasiendeshwe na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, wawe na imani na timu yao. Mchezo wetu unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri, na waje kuenjoy, lakini kikubwa zaidi vijana wetu wa under 20 muda huu wanakipiga hapo dhidi ya JKT Tanzania. Vijana ambao wana vipaji kabisa. Hawa ndo kina Waziri Junior wa baadaye, kina Redemptus Musa, kina Pascal Mambe wanatokea hapa. Kwa watu pia wakija wakiwa wanacheza vijana wetu, watu wanajitokeza kuja kuenjoy mpira.
Shukrani sana.
Nashukuru.